Watanzania tumepiga hatua kubwa kwenye kuachana na upuuzi wa wasanii. Tusirudi nyuma. Tumeshatoka huko kwenye upumbavu wa wasanii, maisha ya wasanii, miziki. Sasa hivi nchi nzima tuko kwenye focus ya nchi yetu na siasa. Hivi ndio vitu ambavyo vina control maisha yetu. Inabidi kila Mtanzania ujue chakula unachokula, unapolala, elimu, huduma ya afya, yani wewe utaishi miaka mingapi hapa duniani. Hivyo vitu vyote viko determined na siasa. Wanapambana mrudi kwenye challenge, kwenye Diamond anatoka na nani, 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 Nandy anafanya nini, ili muachane, msirudi kule tena. Lazima tuachane na wasanii kama nchi yetu itapata haki, kama nchi yetu itasonga mbele. Step ya kwanza lazima muachane na wasanii wa Tanzania. Kama mnataka any change, lazima cha kwanza muachane na wasanii na muachane na hizo peji za kina Karima Story, peji za kina Maimartha, peji za kina Juma Lokole. Hao ndio watu sasa hivi wanatumika kuwafanyeni nyinyi wajinga na kuwarudisheni kwenye ujinga. Msikubali kurudishwa tena kwenye ujinga. Please endeleeni na peji za wanaharakati ili tuikomboe nchi yetu, ili tupate mabadiliko. Achaneni na wasanii. Na waomba hata Niffer. Niffer ameni disappoint mno. Sikusema kwamba atoke sijui aje aendelee na harakati, angeweza akatoka akafanya biashara zake, but the fact kwamba watu walikufa wengi, Niffer akatoka na mavibe. Niffer akaja na mavibe ya furaha ya nini ya nini. Ndugu yangu, nchi inavuja damu, unatujia na mavibe sisi. Watu zaidi ya 10,000 wamekufa, unatujia na mavibe ya furaha. Na yani ni kama hawa wasanii sasa hivi wanataka vibe lirudi Tanzania Disemba ili wapige show. Yani hawajali watu wamekufa, wanachotaka ni vibe irudi ili wao wapige hela. Watanzania msikubali. Stay focused. Hata tusiwa discuss hao mbwa. Please stay focused. To stay focused.